Leo katika tamthilia ya Evermore basi tumeweza kufahamu Sureya yuko sehemu gani, lakini ili kujua yote yanayoendelea nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tunaona katika nyumba ya Buran basi Osman alikuwa akimtetea Sureya kwa Madam Esma, maana Esma alikuwa akimsema vibaya Sureya kwamba ni kwa nini ameondoka na hajatoa taarifa yoyote, kwamba Sureya ndo alikuwa anaonekana ana makosa. Lakini tunaona wakiwa wamekaa wanakula, inaonyesha kwamba yule mama yake Adem pamoja na mama yake Ipek ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo imepelekea matatizo sana, kwa sababu mama yake Ipek alikuwa anafahamu kila kitu na alikuwa hajaambia chochote, basi amekutwa yeye wamemuona kwamba ana makosa, na imepelekea hata baba yake na Ipek ameamua kuondoka nyumbani kwa sababu imeonyesha kwamba mama yake amekuwa sio mkweli. Lakini tunaona kwa upande wa Sureya, Sureya anapambana sana huko aliko mpaka kufikia hatua ya mwenye nyumba yake kuanza kushangaa na kumwambia inawezekanaje, yani yeye anafanya kazi mbili wakati yeye hata moja tu inakuwa ni changamoto kwake, kwa sababu Sureya yuko hotelini lakini pia yuko anafanya mziki mtaani. Tunaona baada ya hapo anakumbuka kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa anti yake, na anamwambia mwenye nyumba anamshauri ampigie, na Sureya kweli anampigia anti yake na kumkumbusha kwamba siku yake ya kuzaliwa. Lakini baada ya kupiga, anti anamuuliza ni kwa nini ameondoka bila kumwaga, na anampa taarifa kwamba Faruk huwa kila siku anakaa mbele ya nyumba yao na kuangalia nini kinachoendelea. Lakini Sureya anaonekana hataki kabisa kusikia taarifa za Faruk. Anamwambia kwamba hataki kusikia, kama anataka akate simu basi aendelee kuzungumzia hizo taarifa. Lakini tunaona baada ya hapo anti anafurahi sana mpaka kufikia hatua ya kuondoka na kumpelekea taarifa Dilara, na baada ya kumpelekea taarifa Dilara, kwa kuwa walikuwa wako na ile furaha ambayo walikuwa nayo, walikuwa wanaongea kwa sauti. Lakini ukumbuke Akif alikuwa ametuma watu kwa ajili ya kuchunguza na kujua Sureya yuko sehemu gani. Kwa hiyo baada ya kuwa hao wanaongea hivyo kwa furaha, mmoja kati ya wale ambao walikuwa wametumwa kwenda kumchunguza akawa anachukua video, kwa hiyo ikajulikana kwamba amepatikana. Na baada ya hapo tunaona Akif aliamua kwenda kwa nyumbani kwa Dilara ili kwenda kujua ni vipi, yani Sureya anapatikana wapi. Na baada ya kwenda basi ilifikia hatua akaingia chumbani kwa anti yake Sureya na akatafuta simu yake na kuchukua ile namba ili kuweza kujua anapatikana wapi. Na baada ya hapo anampa taarifa Faruk. Faruk baada ya kupewa taarifa kwamba ameshapatikana Sureya na pia wameshajua location ni wapi, kwa sababu Sureya alipotoka pale alikimbilia sehemu moja inaitwa Prague. Kwa baada ya hapo Faruk anaamua kuchukua ndege sasa kuondoka kwenda kumtafuta mke wake, na baada ya kutoka taarifa ikaanza kusambaa. Sasa kosa ilikuwa ni ile tu Sureya kupiga simu. Baada ya kupiga simu basi kila kitu kikawa kimekwisha kujulikana. Kwa hiyo hata kwenye familia ya Boran wakapata taarifa kwamba Sureya amejulikana yuko wapi, na sasa Faruk yuko Prague kwa ajili ya kumtafuta mke wake. Nini kitaendelea? Nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.